Kila nikichukua ninakumbuka ni kitu kimenisumbua miaka miwili. Hivi upendo ni nini? What is love? Naposema mimi nampenda fulani maana yake nini? Qur'ani inasema Allah anashuhudia kwamba uteremsho huu wa Qur'ani ni uteremsho wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na umetokana na ilmu yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si yeye, na malaika pia wanashuhudia kwamba Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho liko tamko Allah anasema wakafaa billahi shahida, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatosha kuwa shahidi. Tulitazame tamko hili katika sura ya 48 aya ya 28, Suratul Fath. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafaa billahi shahida. Na katika aya hii 466 Allah pia anasema wakafaa billahi shahida. Manake nini? Allah anapotumia neno hili wakafaa billahi shahida, manake Allah anatuambia sisi hata kama haya anayosema watu hawatoamini kama dini hii ilikuja kutawala, liyudhhirahu ala dini kullihi, wasiamini na pengine wasiamini kama dini hii ilikwisha tawala. Wewe Muhammad sallallahu usiwe na wasiwasi, Allah ni shahidi kwa hayo. Wasipoamini wao, Allah atayashuhudia kwamba hayo aliyoyasema ni kweli. Atosha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa shahidi. Wewe Mtume Muhammad sallallahu usihuzunike, usikate tamaa, hata kama wao watashuhudia uongo, watakushuhudia uongo, usikate tamaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa shahidi yako siku ya Kiyama, atakuwa shahidi yako hayo uliyoyazungumza ni kweli. Na Qur'ani ni hivyo hivyo, lakini Allahu yashhadu bima anzala ilaika anzalahu bililmihi, Mwenyezi Mungu anashuhudia aliyokuteremshia wewe ni haki, amekuteremshia na amekuteremshia kwa ilmu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hata hao wakisema haya umeyatunga mwenyewe, hii ni fikira yako mwenyewe, sio ufunuo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usisikitike, usistuke. Allah siku ya Kiyama atakuwa ni shahidi yako kwamba hayo waliokudhania uongo yalikuwa si uongo. Ndiyo maana ya wakafaa billahi shahida. Atosha Allah kuwa shahidi yako siku ya Kiyama kwamba Qur'ani hukuitunga wewe, Na haambiwi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, na sisi wafuasi wake tunaomwamini Allah na yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia tunaambiwa hata kama wakikataa. Kina Salman Rushdie wakasema hizi ni aya za shetani, na wakaungana dunia nzima na wakatoa hoja za kiongoongo kuonesha Qur'ani is nothing but satanic verses. Sisi kama Waislamu hatuna sababu ya kulegea, hatuna sababu ya kukata tamaa. Kwa nini? Wakafaa billahi shahida. Allah siku ya Kiyama atasimama kama shahidi. Haya tuliyoyaamini katika Qur'ani yalikuwa ni haki, ni uteremsho kutoka kwake. Na mahala pengi Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno hili wakafaa billahi shahida. It is to give us assurance in what we are believing. Katika sura ya 32 aya ya 2 hadi ya 3, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, uteremsho wa kitabu hiki hauna shaka kuwa umetoka kwa muumba wa ulimwengu, Rabbul alamin, Mola wa walimwengu wote. Am yaquluna aftaruhu bal huwa alhaqu min rabbika, je, wanasema amekitunga mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi? Si hivyo, bali hicho ni haki itokayo kwa Mola wako, ili uwaonye watu wasioijiwa na muonyaji kabla yako. La'allahum yahtadun, huenda kwa uteremsho huu wao wakaongoka. Aya hii 32 2 mpaka 3, Allah mwenyewe anasema, anahakikisha tanzilul kitabi la raiba fi min rabbil alamin, umeteremka uteremsho huu, la raiba fihi, hauna shaka kuwa ni uteremsho utokao kwa Rabbil alamin, Mola wa walimwengu wote. Am yaquluna iftarahu, ama wao wanasema umeyatunga we mwenyewe. Aa, si hivyo, bal huwa alhaqu min rabbi, hiyo ni haki itokayo kwa Mola wako, hii Qur'ani. Litundhira qauma ma tadu min tanzil, kuonya kaumu ambazo hazikufikwa na muonyaji kabla yako. Huenda kwa kufikwa na aya hizi watakuwa wameondoka. Sura ya 35 aya ya 31, Allah anaendelea kusema walladhina auhaina ilaika minal kitabi huwa alhaqu musaddiqa lima baini yadayhi inna Allaha bi'ibadihi la khabirul basir. Walladhina auhaina ilaika minal kitabi, na kitabu tulichokuletea kwa wahai, huwa alhaqu, ndicho kitabu cha haki, musaddika lima baina yadaihi, kinasadikisha vitabu vilivyokuwako kabla yako, hii Qur'ani. Inna Allaha biibadihi la khabirun basir, na bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni mwenye kuwajua vyema na kuwaona vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena Katika sura ya 25 aya ya kwanza, tabaraka alladhi nazala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. 25 aya ya kwanza. Ni mwenye kuleta baraka kweli kweli yule aliyeteremsha Qur'ani kwa mja wake ili awe muonyaji kwa walimwengu wote. Akasema tena katika sura ya 45 aya ya pili, tanzilul kitabi minallahil azizil hakim, uteremsho wa kitabu hiki umetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-Azizi al-Hakim. Kwa hiyo aya chache hizi zinatoa hoja ya pili. Hii Qur'ani yenyewe inaswadikisha ni uteremsho utokao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hoja ya tatu ni jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyoipokea Qur'ani. Ameipokeaje? Nyuma tunajua Allah Subhanahu wa Ta'ala huwasiliana na viumbe vyake kwa njia tano tofauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwasiliana na viumbe vyake kwa njia tano tofauti. Kwanza, kwa njia ya ilham, intuition, ama wahi. Wahai Allah anawateremshia mitume. Baada ya Mtume Muhammad SAW, wahai umekatika. Allah anawasiliana na viumbe vyake sasa kwa njia ya ilham. Ilham ni yale mambo yanayoweza kukuijia wewe bila juhudi yako ya kufikiri. Tumeelewana eh? Ni ngumu kuieleza kwa tafsiri, lakini ilham ni yale mambo, maarifa, ujuzi unaweza wewe ukaupata bila ya juhudi ya akili yako. Unahangaika na jambo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa tu wewe. Mimi hupenda kueleza ilham kwa lugha ya mtaani, walau mtu aelewe ile picture ya kinachokusudiwa. Lugha ya mtaani husema machale yakanicheza. Machale yakakucheza maana yake nini? Maana yake ni mambo wewe yamekufika bila juhudi yako. Umeona tu gari limekuja, roho ikawa nyeusi kupanda, hukulipanda. Baada ya muda fulani unaambiwa limepinduka na waliomo wamekufa. Unasema ise, unajua ningepanda gari lile, machale yakanicheza, sikupanda. Maana yake nini? Maana yake nani alikukataza? Tunaona vizuri eh? Yaani si maana na kusogezea tu neno lenyewe ilhamu ulielewe. Tunaona vizuri eh? Siku moja wakati nikikaa Nyamanoro kule Kawekamo, asubuhi tunakwenda kazini, tunagombania daladala. Ikaja daladala moja kutoka Pasiansi imejaa. Binti mmoja wa shule Mwanza Seko akang'ang'ania kupanda, kondakta akamsukuma. Binti akawa msusuavu, anapambana apande, konda akamsukuma. Binti akavua viatu akavipakatia. Nikasema sasa kumekucha. Sasa afe mtu anaingia kwenye daladala. Kondakta akamsukuma na teke.
Nikamwambia binti, saa bado, hata mimi nataka kuwahi kazini saa 1:30, subiri gari ingine. Binti akaanza kutukana. Unajua mabinti wetu wa siku hizi. Gari ikaondoka, haikufika hata hapako na ya Bwiru haikufika. Gari ikapinduka, ikapinduka, tunaiona, ikaua wawili, ilikuwa Isuzu jada. Gari inapinduka, vumbi inatoka, tumetahayari, anasema wawili wamekufa hapa hapa. Binti anazimia, tunampepea stendi, anasema ningekuwako mimi ndani ya gari hilo. Naeleka vizuri eh? Ni vitu kama hivi Allah anawasiliana na watu kwa njia ya ilhamu. Watu wanafanya juhudi ya kutaka kuvumbua mambo, fanya juhudi, lakini iko siku moja, dakika moja, unaona giza, mara utaona mwanga. Ukishughulika sana na mambo haya ya kufikiri fikiri na nini, ndipo unaweza kuamini haya mambo ya ilhamu, mpaka ushughulike na vitu vya fikira fikira na nini. Hakuna jambo nakumbuka katika mambo mimi yalonitatiza ilikuwa ni kutafuta tafsiri ya neno love, upendo. Nikachukua vitabu vya wanafalsafa nikasoma, havikunifidisha. Kila nikichukua, nakumbuka ni kitu kimenisumbua miaka miwili hivi, upendo ni nini? What is love? Naposema mimi nampenda fulani, maana yake nini? 2 years I am doing my research. Chukua vitabu vya psychologist kina Barbara De Angelis, kina Dale Carnegie, kina Maxine Davis, tafsiri za kizungu, chukua dictionary. Siku moja nimelala nikaambiwa maana ya love. Nasoma sasa, naamka najua what is love. What is love? Mpaka nikashangaa, na kilichonambia kikanambia rudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umesoma ma scientist, ma psychologist, hukumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikapata zile hadithi mbili huzizungumza, anasema that is love. Kama huu ni upendo, matamanio ni yapi? Napo nikajua matamanio ni kitu gani, na ndipo nikajua wakati mwingine watu hudhani wanapendana, kumbe wanatamaniana. Matamanio yakiisha na ukaribu wao umekwisha. Kutoka hapo nikajifunza vitu vingi sana. Na Allah anawasiliana na watu mpaka leo. Kina Einstein wanafanya mambo ya calculation ya nini? Siku moja mtu anakaa katika juhudi zake, kile kinachomtatiza anaona kinafunguka kama vile kwenye giza panaingia mwanga. Ilham. Sasa Allah anawasiliana kwa namna moja, na ilhamu ipo mpaka leo, ipo. Allah anaendelea kuwajalia watu vipawa mpaka leo. Njia ya pili, Allah huwasiliana na viumbe kwa njia za kumtuma malaika. Anamtuma malaika na kuwasiliana na mitume wa Allah. Ametumika sana Jibril, na hutuma malaika wengine. Wametuma malaika kwa Lut kumwambia, chukua watu wako, ondoka, tunataka tuanze shughuli hapa Sodoma na Gomora.
Umetuma malaika kuwasiliana na viumbe. Allah huwasiliana na viumbe nyuma ya pazia, min warai alhijab. Amewasiliana na Musa juu ya mlima. Musa na familia yake wanasafiri. Musa akaona moto unawaka juu ya mlima Jabali Tur. Ndo QUR'ani nasema hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa. Tuwa anawaambia jamaa zake, nisubirini hapa baridi, niende nikachukue moto nikukokeeni muote moto, ama ule moto unisaidie kujua huku tunakokwenda ni wapi tunakwenda. Anapanda kwenye kilima. Kwa hakika akisimama atajua wapi anakwenda, maana mwanga, na atapata moto wa kuwawashia jamaa zake. Anausogelea moto, anastuka, anaona moto unawaka, lakini kile kimjiti, kimti au kimmea ambako moto unawaka hakiteketei. Anazubaa, mbona moto mkali unawaka, pale unapowaka hapateketei, hapaoneshi panaungua. Mara akasikia sauti, Musa, vua viatu, hapa ulipo ni mahala patakatifu, vua viatu. Allah anazungumza nyuma ya pazia, unasikia sauti yake, lakini unachokiona sicho. Musa kavua viatu, kapiga magoti, akaambiwa idhhabu illa firauna innahu twagha. Musa akasema sawa, lakini Allah, Firauni jabali, kiburi, ana majeshi, na kwenda na nini mimi cha kunisaidia? Musa anaomba msaada, Rabbi shrah li sadri wa yassir al-amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Anaomba msaada, nipe na msaidizi anisaidie, Haruna akhi. Qad utita su'ulaka ya Musa, yote uliyoyaomba Musa nimekupa. Jingine, popote ukitaka msaada wa dharura, fimbo yako. Sasa nenda kwa Firauna. Sasa ndo QUR'AN, hal ataka hadithu, wewe unaijua hadithi ya Musa? Nyuma ya pazia unasikia sauti ya Allah, lakini humuoni, amejificha kwenye pazia. Na riwaya nyingine ninasema Musa alitaka kumuona Mwenyezi Mungu. Maana yake ni ubinadamu. Ibrahimu anamwambia Mwenyezi Mungu, inawezekana kweli mfupa kama huu ufufue urudi kama hali yake? How comes? Allah anamwambia hata we Ibrahim, hata wewe. Anasema hata mimi ni moyo. Sasa tafuta ndege wane, chinja, watawanye, kisha waite, utajua mimi ninafufua moyo. Musa anasikia sauti, ambia ya Allah, si nikuone basi hata kidogo. Musa, hakuna atakayeniona akaishi saa kidogo. Nini moyo? Tazama jabali kulia kwako, ukiliona limetulia utaniona mimi. Akalitazama faswaika, Musa akaanguka, wala hakuona chochote. Anageuza macho, anaona anapigwa na kitu kama radi, anazimia. Moyo. Sasa ndo tunarudi mwanzo, wakafaa bilahi shahida. Mambo haya tutaona kwa kina, tutafika alladhina yu'minuna bilghaib, tutaizungumza ghaibu na inavyowakonfuse wanadamu katika dunia ya sasa.
Maandishi, Allah amewasiliana na waja wake kwa maandishi. Musa alipewa maandiko, amri 10 zile alizozifata mlimani, alizifata kwa maandishi. Na mwisho Allah anawasiliana na waja wake kwa ndoto za kweli, kwa ndoto za kweli. Hizi aina tano ndizo aina Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasiliana na waja wake. Sasa upande wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye amewasiliana na Mola wake kwa wahai, kwa wahai kupitia Jibril alayhi salam, akiteremka akimletea wahai. Sasa ni jinsi gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyopokea Qur'ani? Wakati wa mwanzo wahai unateremka, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipokea wahai kwa kupupia, kwa pupa, kwa haraka haraka. Haraka yenyewe asisahau, asisahau. Ukishuka wahai anaupupia aujue au hifadhi, ili asisahau ile pupa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura ya 75 aya ya 16 mpaka 19. Sura ya 75 aya ya 16 mpaka 19. Anasema la tuharrik bihi lisanaka litaajala bihi, na wala usifanye pupa, usiutikise ulimi wako kwa kufanya pupa. Wahai unapoteremka usifanye pupa, unaona, litaajala bi, ili uweze kuhifadhi. Inna alaina jam'ahu, hakika ni juu yetu sisi kukukusanyia wahai wa Qur'anahu, na kukusomesha. Usifanye haraka. Tukikupa wahi unatikisa ulimi wako haraka. Usitikise haraka, usiseme kitu. Kwa hakika ni juu yetu kukukusanyia wahai na kukusomesha. Fa idha qara'na fattabi'ul qur'ana, na tunapokusomesha kukukusanyia na kukusomesha, wakati tunapokusomesha basi fuata tunavyokusomesha. Wa idha qara'na fattabi'ul qur'ana, tunapokusomesha hii Qur'ani fuata vile tunavyokusomesha. Thumma ina alaina bayanu, kisha ni juu yetu sisi kukubainishia hiyo Qur'ani. Usifanye haraka, sisi juu yetu kukukusanyia wahai na kukusomesha. Sasa sisi tukikusomesha Qur'ani usifanye haraka, fuata tunavyokusomesha. Fuata. Qul qul ya ahli alkitabi ya ahli alkitabi. Tukimaliza kukusomesha ikikaa sawa, juu yetu sisi kukubainishia. Allah akasema tena katika sura ya 87 aya ya 6 mpaka 7, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha hii Qur'ani Wala hautasahau illa ma sha Allah, ila yale atakayotaka Allah usahau. Muhammad sallallahu ameteremshiwa wahai, yako mambo amefahamishwa, anaambiwa hautayasahau. Sanuqri'uka fala tansa, ila halfu istithna al exception, ila yale tutakayotaka sisi we usahau, hayo utayasahau. Ina maana yale yote ambayo Allah hakutaka yawe katika kitabu alimsahaulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimsomesha yeye kwa taarifa yake, na hakutaka yawe ni sehemu ya kitabu cha Qur'ani. Anamwambia sanuqiruka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakfa, hakika yake Allah anajua yaliyo dhahiri na yaliyofichikana. Namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoteremshiwa Qur'ani, maswahaba wanaeleza hali aliyokuwa nayo. Biasha anaeleza atatoka jasho, atatetemeka, macho yatakuwa mekundu, na baada ya hapo atawasomea maswahaba na maswahaba watajua wahai umeteremka. Sasa ile ni hali aliyokuwa nayo.